Labda kabla sijasema swala lolote niwe na swali kwanza. Nikitoka Ubungo Maji nikifika Manzese ambapo hakuna kituo cha kupandia, je, ninaweza kushuka? Ili mimi ninapotoka hapa gerezani narudi kwenda Ubungo Maji, vile vituo ambavyo havipakii abiria, lakini mimi ninaweza kushuka pale, hili linawezekana? Naomba nijibiwe kwanza hili kabla sijaendelea.
Mheshimiwa Waziri, kwa vile kushuka ni bure, watashuka.
Basi maelekezo yangu ya kwanza ni hayo kwamba kushuka ni bure. Kwa hiyo vituo vyote, mabasi ambayo yamebeba abiria waliopanda kule washuke, kwa sababu mimi hakuna namna. Mimi nataka kwenda Manzese, nimepandia hapa, halafu useme pale ni express napita nikashukie Ubungo. Nadhani hiyo haina logic. Kupanda ni sawa, hatutapandisha mtu kwenye vile vituo, lakini kushuka tuhakikishe kwamba vituo vyote abiria waruhusiwe kushuka, hata vile ambavyo tunamalizia matengenezo yake. Ndugu zangu, kilichotuleta leo ni kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipopita hapa siku 6 zilizopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu alituelekeza kwamba ndani ya siku 10 tuhakikishe tumekamilisha marekebisho ya muda ya vituo hivi kuanzia hapa tulipo mpaka Kimara. Leo hii nina furaha kwamba ndani ya siku 6 tumeweza kusogeza huduma hii kuanzia hapa gerezani mpaka Ubungo Maji. Na ndugu zangu wa DART, UDART, TANROADS, TANESCO wanaendelea na kazi kwenye vituo vilivyobaki kule kuanzia Ubungo Maji kwenda mwisho kule Kimara. Kwa hiyo nategemea ndani ya siku 4 zijazo mabasi haya yatatoka gerezani yafike Kimara. Leo hii tumezindua kurudisha huduma hii kutoka Ubungo Maji kuja hapa, na tumeambiwa vituo ambavyo vitakuwepo ni Ubungo Maji, Urafiki, Fire mpaka gerezani hapa. Lakini maelekezo yangu yanakuja pale pale kwamba vile vituo ambavyo bado tunaendelea na ukarabati, tunajua hatutapakia abiria kwenye vile vituo,